Mabango yote yanyoshwe juu. Mabango yote yanyoshwe juu. CCM oye! Hakika mmefunika. Nilikuwa nawasiliana na mbunge siku ya kwanza naanza ziara Longido, nikamwambia mmejipanga? Akasema sina maneno mengi, wewe njoo. Hakika nimekubali. Nimefurahi sana na hamasa na umoja wa vijana watanisamehe kwa sababu mimi ninakotoka mimi ni Laigwenani. Mimi ni Laigwenani. Kwa hiyo nilipoona tu ile shamla shamla nikaona sio wamepanga pale, nikamwambia jamani, sisi tunaendelea. Na mimi morali ilipanda. Nikamwambia umoja wa vijana, mlipaswa nyie mlipokee kwanza pale, halafu tunakuja sasa na ule mchaka mchaka. Sasa nyie mnataka kukatiza mchaka mchaka na mimi morali imepanda. Nikamwambia twendeni. CCM oye! Mimi kule nilikuwa mbunge Mvomero, na Mvomero kule nina kata kama tano za Wamasai. Kwa hiyo walinipa ule Laigwenani. Kwa hiyo naona Malaigwenani wenzangu, naona Maurani. Enda soma hii. Habari yangaji? Akina mama yo takwenya. Habari yangaji? Wazigua wenzangu jamani. Mwashinda vi? Wagogo watani zangu jamani. Ale ale. CCM oye! Kwa hiyo ninasema kama utani, hiyo ndiyo Tanzania iliyo moja, watu wanaweza wakakaa pamoja. Mnakaa pamoja, hatuna kubaguana. Makabila yote tuko Engusero, tunatafuta maisha, tunaishi kwa amani na utulivu. CCM oye! Kwa hiyo niwashukuru sana kwa mapokezi haya na burudani nyingi zilizochangamka. Kuna kikundi kimoja wamesema kitaimba, na wenyewe msibaniwe, nayo bahasha yenu pale. Watapewa hata kama hawajaimba, lakini wataimba, nimewawekea pale ili wote tuweze kupata. Ndugu zangu, niko katika ziara. Tulikuwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi. Tulipita katika mkoa wa Manyara. Wabunge hawa na viongozi mbalimbali walikuja pale Babati. Ahadi yetu ilikuwa tumepita, lakini tutatafuta nafasi ya kufika kila wilaya. Kwa hiyo mimi kwa kuamini kwamba natakiwa kuwa mkweli kama jamii fulani, nyie mlivyo wa kweli, sio Waluki. Yaani mtu Mluki ni mtu muongo, anaahidi atekeleze. Sasa CCM inaahidi na kutekeleza. Kwa hiyo nikasema hapana, niliweka ahadi na katibu mkuu, mimi nitapita, na amenituma nije hapa Kiteto. Kwa hiyo tulipita Babati, tukaenda Hanang' Babati. Kwa hiyo tukawa tumeacha Mbulu, Kiteto na Simanjiro. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya katibu mkuu nimepita kutimiza ahadi hiyo, Na watu wa Mbulu tutatafuta nafasi, tutaenda. Kwa hiyo nimetimiza kwa maana ya kufika katika wilaya ya Kiteto. Kikubwa, ziara yetu hii ina malengo makubwa manne. Lengo la kwanza ni kuangalia uhai wa chama chetu kuelekea katika uchaguzi. Katika mikoa yote 17 tuliyopita, na taarifa niliyopewa na mkoa wa Manyara na wilaya ya Kiteto, tumejiridhisha kwamba CCM iko imara na tuko tayari kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nyie nimewasikia kupitia mbunge wenu kwamba hata ingekuwa kesho CCM itashinda. Uhai wa chama chetu unathibitishwa kwa idadi kubwa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kasi ya vyama vingine vya upinzani imepungua, vimekuwa vyama vya matukio. Kasi ya vyama vya upinzani wanachama wao kuja CCM kila kukicha inaonyesha CCM ndo chama cha matumaini. Nyie mmeshuhudia hapa, tumepokea katibu wa CUF wilaya na wa ACT Wazalendo. Maana yake huko alikokuwa wameona hakuna mwelekeo, mwelekeo ni kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nawapongeza sana waliorejea, na mimi najua kadri siku zinavyoenda tutaendelea kupata wanachama wengi zaidi kutoka upinzani kuja Chama cha Mapinduzi. Wapokeeni, wapeni kadi na wapate haki zote za wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tufanye nao kazi na hawa watatusaidia. Wanaondoka huko, kama katibu wa CUF wilaya anaondoka, maana yake aliacha mikakati ya uchaguzi huko. Ana uwezo wa kutusaidia kushinda kwa kishindo, kwa sababu mikakati ya kule anaijua. Kama ambavyo sasa hivi Chadema wanahangaika ni baada ya mchungaji Msigwa kuhamia Chama cha Mapinduzi. Wanahaha, wanataka kumziba mdomo mpaka wanasema tutakushtaki. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba yale asili yalionao huko Chadema yasitoke. Na Msigwa nimeona ameandika, anasema tukutane mahakamani, sifungwi mdomo. Piga makofi kwa Msigwa. Anajua mengi ya Chadema. Alikuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 10, alikuwa mbunge kwa miaka 10, alikuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa miaka 8. Kwa hiyo wanaogopa asitoe siri, wanaanza kumtisha, tutakupeleka mahakamani. Mchungaji ameshakataa, anasema wakutane mahakamani, na yeye aliyoyasema ni madogo, na tunakoelekea uchaguzi atasema mengi. CCM oye! CCM oye! Na mimi ni shabiki mkubwa wa mchungaji Msigwa, na mimi ninaendelea kumtia moyo. Nikaambia yani kidogo tu ulivyosema wamebabaika. Akasema hawa hanijui, nitaendelea kusema madhaifu ya Chadema mpaka nitakapochoka. CCM oye! Kwa hiyo yote inaonyesha ushahidi wa namna CCM ilivyo imara. Jambo la pili, tunapoelekea katika uchaguzi, Naomba niongee nanyi kwamba mafanikio aliyosema mbunge, miradi mbalimbali aliyosema mbunge, kila mradi aliyoutaja una kitongoji, una kijiji, una kata. Kwa maana hiyo, mafanikio aliyosema yanatokana na muunganiko ya wenyeviti wa vitongoji, vijiji, mitaa, madiwani, mbunge na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni waase ili tuendelee kulinda mafanikio hayo, na kwa mujibu wa taratibu za uchaguzi Tanzania, ili ushike dola, chaguzi mbili lazima ushinde. Ushinde serikali za mitaa na mwakani kushinda uchaguzi mkuu. Kwa hiyo niwaombe, uchaguzi utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Niwaombe tujitokeze kwa wingi kujiandikisha. Uandikishaji utaanza tarehe 21, tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Narudia, uandikishaji kwenye daftari la wakazi, maana ukiwa na kitambulisho cha kupiga kura hicho utakitumia kwenye uchaguzi mkuu. Katika uchaguzi huu tunatumia daftari la wakazi. Kwa hiyo niwaombe tujitokeze kwa wingi. Najua tuna shughuli za kilimo, ufugaji, biashara. Tenga siku moja tu katika siku 10, kajiandikishe katika kijiji chako kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20, ili tuwe na uhakika wa ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe, unatangazwa mshindi kwa kuwa na kura nyingi. Sasa kura nyingi inatokana na kujiandikisha. Niwaombe tutumie nafasi hiyo ya kujiandikisha ili kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi. Wangapi wako tayari kutenga siku moja waweze kujiandikisha ili kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi? CCM oye! CCM oye! Nimefurahi kwamba mpo tayari kuhakikisha Kiteto inakuwa ya kijani katika vijiji 66 sijui na mitaa 20, tunataka yote iende Chama cha Mapinduzi. Umuhimu wake ni kwamba tukiwa na mradi wa zahanati, mradi wa kujenga madarasa, mwenye kutoa eneo ni serikali ya kijiji. Hivi ikitokea diwani wa CCM, mbunge wa CCM, rais wa CCM anashusha mahela lijengwe darasa, zahanati, mwenyekiti wa kijiji na upinzani atatoa ardhi huyo? Atakuja kuambia hiyo sio sera yetu, sisi hapa hatujengi shule, hela zinarudi. Kwa hiyo niwaombe, huo ndo umuhimu wake, kwamba hakikisha wenye viti wa vijiji wanatokana na Chama cha Mapinduzi, ili miradi ikija watoe maeneo kwa ajili ya kujenga zahanati, shule, kituo cha afya, jambo lolote la maendeleo kwa uharaka zaidi. Mkishachanganya utaleta mkanganyiko. Ni sawasawa na tochi ina mawe matatu, katikati ukiweka gunzi kati ya betri na betri itawaka. Sasa msiweke gunzi, tuhakikishe wote tutakaowaleta mnawachagua wa Chama cha Mapinduzi. Najua si wote waliopo madarakani Wenye viti wa vijiji, baadhi yao wachache wamekuwa wakiuza maeneo yetu, baadhi yao wamekuwa ndo mgogoro, baadhi yao wamekuwa labda kero. Nataka niwaahidi, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nataka niwahakikishie kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tunawaahidi tutawaletea wagombea safi wanaokubalika ambao mtafanya nao maendeleo. Hatutokubali kuwaletea wagombea wenye makando kando. Kila shida ya kijiji ni yeye, kila tatizo yumo. Hatuleti mtu akuja kumsafisha na dodoki, tutawaletea mtu aliye safi. Wangapi wako tayari kuchagua wagombea wa CCM walio safi wanaokubalika na wananchi? CCM oye! CCM oye! Nimefurahi na nimemwambia mwenyekiti wa wilaya na uongozi wake, wao tumewapa dhamana ya kuteua wagombea. Hatutaki kuteua wagombea kwa kujuana, kwa upendeleo. Tunataka wagombea ambao wananchi mkimsimamisha tu siku ya kwanza wanasema naam, hii ndio CCM tunayoijua. CCM oye! CCM oye!
Waambie wapone hao viongozi.
Zipo sababu nyingi tu za kuwashawishi na kuwaomba wananchi kutuazima imani ya kuwachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Nyenzo kubwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Mambo mengi yamefanyika. Mimi zamani nilipomaliza form 6 nilikuwa nanunua mahindi Kibaigwa. Baadaye akaniambia huku bwana tulangua, twende mpaka Kibaya huku, twende mpaka Matui, Engasuro, Engusero hapo. Kwa hiyo nilivyokuwa nimefika pale Kiteto mjini na maeneo mbalimbali, nimejiridhisha miaka ile ya 97, 98 kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaambia Kiteto haina maendeleo. Akikwambia hivyo usibishane naye. Moja, jua ni mgeni huyo mtu. Pili, ana matatizo ya akili. Na kwa sababu hospitali ya Mirembe haiko mbali, ujue kabisa huyu ana shida ya ugonjwa wa akili. Haiwezekani. Hapa palikuwa na shida ya maji, pana mradi wa maji 1.6, useme hamna maendeleo. Haiwezekani. Hakukuwa na kituo cha